Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati bora kabisa, na lengo ni kuwepo katika kipindi hichi ni kurudisha radi kwa mzee wetu huyu mzee Muhammad Ishaq katika ardhi ya Tanga, ikiwa amerudi tena kuradi kwa maana ya radi namba 5, nasi tukasema bila shaka kama kawaida ukiweka nasi tutaweka kama ilivyo ada na kawaida yetu. Kumbuka kwamba chofanya kuradi ni kipindi chetu kilichokuwa kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kilikuwa hewani na ambacho alichokuja nacho kwa madai ya kuradi katika kipindi hichi. Tunaye Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atatoa ufafanuzi wa hili jambo na kisha atakwenda kujua je, kile ambacho yeye alikitumia katika msingi mzima wa kuradi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na sasa ni muda kwa ajili ya salam. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu sana, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo akiwa na afya bora kabisa, na lengo ni kuja kukujuza kunako habari zinazoendelea hasa kwa mzee wetu huyu mzee Muhammad Ishaq kutoka katika ardhi ya Tanga, ikiwa anakuja kutetea uwahabi wao. Sisi tunasema uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Yeye atakutetea tetea kwamba hili chama lao hili dini lao la kiwahabi hili, ili aonekane yupo katika hali kwa bora. Kitu kibaya kinachoshangaza zaidi kwamba hata haelewi anatetea nini, kasimama wapi. Hicho ndicho kitu ambacho kinachomtesa sana na wala haelewi. Nataka mama tufuatilia muda huu muweze kuelewa ni kwa namna gani sasa hili jambo lilivyo kaa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutolea ufafanuzi. Jambo la kwanza kabisa, mzee huyu mzee Muhammad Ishaka alipokuja alikuja na mada gani na sasa yupo katika mada gani, ili uone namna ambavyo mzee huyu anavyojichanganya. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla yalla.
Moja kabisa ambacho tunataka tufahamu leo haswa wanaotufuatilia, sababu ya kwanza kabisa ya mzee huyu mzee Muhammad Ishaka kutoka katika ardhi ya Tanga kuja kuradi, alikuja kuradi katika jambo gani, na haswa sababu kubwa ya kuradi ilikuwa ni nini, ili watu wanaofuatilia waweze kujua chanzo kabisa cha jambo hili lilivyokuwa.
Sahih. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka mzee wetu huyu ambaye ni mzee Muhammad Ishaqa katika ardhi ya Tanga, mara ya kwanza kabisa ameanza kufanya raddi yake namba moja ni kupitia katika vipindi vyetu vyenye anwani inayosema habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Naam. Naam. Ukatoliki.
Alipoingia katika kuradi, jambo la kwanza kabisa yeye ambayo alianza nalo, alianza na neno mawahabi.
Mawahabi.
Akasema ukisema mtu ni wahabi au ukamwita ukawaita mawahabi, maana yake umesema miungu katika hali za namna.
Mawahabi miungu
Hapa ndipo mahala alipoanzia.
alipoanzia.
Anaitwa Wahab na hatumuiti sisi, hapana, ndio hivyo alivyo Wahab. Ukimuita mtu mwingine Wahab tayari itakuwa ni Mungu naye. Sasa utashapata waungu wawili.
Sisi tukamweleza kwa namna tulivyomweleza na tukapita kisarfa vizuri kabisa topiki hiyo, akahama akaachana na uwahabi kuwa ni miungu, kwa maana ameelewa, akahamia katika sehemu ya pili, tawi la Ukatoliki.
Naam. Miungu. Ukatoliki aoneshwe.
Lakini wakati tukisema tawi la Ukatoliki, yeye akawa anasema katika mazingira kama haya ya kwamba Ukatoliki umekujaje. Sisi tulisema Ukatoliki umekuja kwa hali hii.
Naam.
Ukisoma katika kitabu hiki ambacho kinaeleza historia ya chanzo cha dini la Kiwahabi, ni muungano baina ya majasusi wa Kiingereza pamoja na majasusi wa Kifaransa na Mabritish.
Udini Kiwahabi. Naam.
Hawa wao ni Wakatoliki, ndio ambao waliopambana bega kwa bega na Mawahabi kuhakikisha wanaangusha Daulatul Uthmania.
Mawahabi.
Na kwa kuwa walikuwa bega kwa bega na wakawekeana mikataba ya aina mbalimbali na wakakubaliana, lakini kadhalika na taratibu zao kwa kiwango kikubwa zinafanana na taratibu za Ukatoliki.
Ukatoliki.
Ndiyo maana tukasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna moja ama nyingine.
Ni tawi la Ukatoliki. Naam.
Lakini katika hali za namna hiyo tukasema amma almarhalatu alakhira faqad tawajjahat tilka alalaqatu bidukhuli ushi zawjiyya watakallalat biaqdi lizawaji alkatholikiya baina alinjiliz wa ali saudi ba'da sabrin tawilin wa tuli taraqubi wa muanatin wa hayamin wa lahfatin wa ishtiyaqa.
Naam.
Jambo ambalo lilotupelekea kusema wazi wazi ya kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki ni pale ambapo walipofunga ndoa ya Kikatoliki, kwa maana makubaliano baina ya Al-Saudi ambaye ni Muwahabi na baina ya majasusi wa Kiingereza ambao ni Wakatoliki, wakaweka makubaliano kwa mazingira kama hayo.
Kikatoliki. Wakatoliki.
Sasa ndipo sisi tukasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika mazingira kama haya.
Ni tawi la Ukatoliki. Taib.
Baada ya kuyasema haya, sasa huyu mzee wetu huyu ambaye ni Muhammad Ishaqa katika ardhi ya Tanga akaja na maneno haya,
Hilo umelizua la kwamba Uwahabi ni Ukatoliki, umelizua, halimo katika wapingaji wote waliompinga Muhammad Abdul Wahhab kulitamka hilo, hakuna mmoja aliyothubutu.
akasema ya kwamba ikiwa kama Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, maana yake ni nini katika mazingira kama haya?
Ukatoliki.
Akasema wapingaji wote ambao waliompinga Muhammad Abdul Wahhab hawajawahi kutokea hata mmoja ambaye aliyesema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Wahabi ni tawi la Ukatoliki.
Yeye akasema maneno haya. Mimi nikamwambia hapana, wapo wanavyoni walionitangulia mimi walioyasema haya. Nikamvutia kitabu kinachoitwa Majmaul Bahraini. Hebu sikilizeni hii klipu yangu namna ambavyo nilivyomueleza biidhnillah. Hiki kitabu kinaitwa Majmaul Bahrain, kinaitwa Majmaul Bahrain. Kitabu hiki nenda katika ukurasa wa 50 pamoja na 51 na kuendelea, utayapata haya maelezo. Mimi nayasoma kwa uchache tu. Mwandishi wa kitabu hiki anaeleza fabi mujarradi ibadati alwahabiyati alwathan alladhi samauha ilahan waja'alu lahu tauhidan mufradan wa biibadatihim alwathan alladhi sammauhu rabban waja'alu lahu tauhidan mufradan wa biibadatihim alwathan alladhi sammauhu asma'an wa sifat waja'alu lahu tauhidan mufradan yatafarradu kullu min hadhihi al-awthani thalathati bitauhidihi wa idha jama'u hadhihi at-tauhidati thalatha wajadu tauhidan wahidan wa rabban wahidan ya'budunahu wa za'amu annahum bi'ibadatihim hadhihi al-awthan ya'buduna Allaha alladhi khalaqa kulla shay'in fahakadha i'tiqadu nasara.
Allahu akbar.
Halimo katika wapingaji wote waliompinga Muhammad Abdul Wahhab kulitamka hilo, hakuna mmoja aliyothubutu.
Muongo wewe. Amenitangulia mwanachuoni huyu ambaye aliandika kitabu kinachoitwa Majmaul Bahrain, ameyasema maneno haya, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ukatoliki.
Nikamweleza kwa ufasaha Ya kwamba huyu ni mwanachuoni kwa kumwongezea. Nikamwambia naye mwanachuoni huyu ameeleza pia katika mifumo ya taksimu tauhidi, kwa maana ya kugawanya tauhidi haitofautiani na namna ilivyo, yani aqida au taratibu za Kinasara. Maana yake amenitangulia mwanachuoni huyu kuyasema haya kama jinsi ambavyo nilivyomueleza katika hali za namna hiyo. Yani hapa yeye alikuwa anataka aelezwe ni nani aliyenitangulia mimi katika kusema ya kwamba Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Akihisi hakuna yoyote aliyoyasema hayo. Baada ya kumvutia kitabu na kumwekea hapo, angalia cha ajabu kilichotokea baada ya hapo. Kahama topiki akahamia katika tauhidi tatu.
Kahama mada ambayo yuko nayo sasa si ya Uwahabi, ni tawi la Ukatoliki. Kaja na mada mpya inayosema kwamba tauhidi tatu, kwamba yale majina ya Mwenyezi Mungu, kwamba sisi tunasema kwa majina yale ya Mwenyezi Mungu yakitajwa tunasema hizo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Wallahi unakwenda kwenye kufuru sasa hivi. Umesema Wahabi ni Ukatoliki kwa hivi ya tauhidi ziko tatu, kugawanya tauhidi tatu ndio hiyo hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tauhidul ilahia, uluhia wa tauhidu rububia wa tauhidul asma wa sifati. Wasema ndio Ukatoliki. Subhanallah.
Na mimi nampa udhuru sana mzee wangu, inawezekana umri ndio unamfanya anachosema anakisahau. Yana anajikuta maneno yake yana tanaqud, yanagongana gongana sana katika mazingira kama haya. Jamani, tumuhurumie sana huyu mzee, na insha Allah biidhnillah Mwenyezi Mungu amrejeshe katika misingi iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akaja sasa katika raddi yake namba 4. Katika raddi namba 4 akaleta hadithi, yeye mwenyewe anasema hadithi hiyo ipo katika Simti Durar, sahihi kabisa. Akaileta hadithi hiyo, hadithi ambayo aliyoileta kwa maana hadithi hiyo imtetee ya kwamba eti watu wa Maulidi wanafanana na Wakristo kwa sababu wao wamemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sehemu ya uungu. Haya ni maneno aliyaleta yeye kwa ajili ya kumtetea yeye mwenyewe ili awafananishe watu wa Maulidi na Wakristo, eti ngoma iwe draw katika hali za namna hiyo.
Wakristo wao wanasherehekea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, wanasherehekea, na nyinyi nanyi mwasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, amkufanana?
Akasema vile vile Wakatoliki au Wakristo wao wana, yani Yesu ana sehemu fulani ya uungu na Mtume Muhammad kwenu nyinyi watu wa Maulidi ana sehemu fulani ya uungu katika hali ya namna hiyo.
Wao wanasema kwamba Yesu ni sehemu katika uungu, ni sehemu. Hivyo hivyo na nyinyi mwasema hivyo kwenye vitabu vyenu kama kitabu cha Bara cha Simtu Durar, na kuna hadithi ambayo amepokea Jabir. Mtume anasema, Mtume akamwambia Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'a nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuri. Mwenyezi Mungu aliumba kabla vitu vyote, aliumba nuru ya mtume wake Muhammad, min nurihi, kutokana na nuru yake Mwenyezi Mungu Taala. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alijigawa pande akamuumba Muhammad, kwamba Muhammad ni sehemu ya Mungu. Ndivyo mnavyoitakidi. Je, na hii ndio itikadi ya nani? Ya Wakristo hiyo.
Huyu mzee alileta hadithi hii katika Simti Durar, akasema hadithi ya Jabir, akasema sala nabia, yani Jabir alimuuliza Bwana Mtume Muhammad akasema akhbirni an shay'in, nielezee ewe Jabir katika kitu ambacho khalaqa Allahu qabla al-ashyai, alichokiumba Mwenyezi Mungu kabla ya vitu vingine vyote kabisa.
sallallahu alayhi
Faqala an-nabiyu, akasema Bwana Mtume, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin min nurihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Ameumba kabla ya kuumba vitu vyote Allah ameumba nuru ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Min nurihi, akasema kutokana na nuru yake, yani Muhammad ana sehemu fulani ya uungu. Hebu mrejeshe hapo watu wamsikilize vizuri katika haya aliyoyasema.
Min nurihi, kutokana na nuru yake Mwenyezi Mungu Taala. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alijigawa pande akamuumba Muhammad, kwamba Muhammad ni sehemu ya Mungu.
Yani maana yake ameleta hadithi hii imtetee ya kwamba yani Mtume Muhammad ana sehemu fulani ya uungu, yani kaumbwa na mwili wa Mungu, ndio maana yake yeye katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Uungu
Tukamwambia umekosea, maneno hayo hayatafsiriki hivyo.
hivyo.
Tukamweleza vizuri kwa mujibu wa fani ya nahau katika hali ya namna hiyo. Angalia vituko na maajabu katika mambo yaliyojitokeza baada ya hapo. Kisha baada ya hapo tukaja tukamwelekeza vizuri kabisa katika yale maneno ambayo yanasema Muhammadu basharun la kalbashari. Tukamwambia hapa kwa mujibu wa balagha hapa kuna tashbihu, na katika zile nguzo za tashbihi ambao bila shaka tunazifahamu kwa ufasaha. Je, kuna kitu kinachoitwa wajuhu shabhi au wajuhu shabahi, kwa maana aina ya mfanano wenyewe.
Mfanano
Lakini ukija katika aghrab, kwa maana katika malengo ya tashbihi kwa mujibu wa watu wa balagha, tukamwambia hiyo inaitwa bayanu halihi, ni kubainisha hali ya sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alayhi wasallam,
Na tukamwambia miongoni mwa sifa Mwenyezi Mungu anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama una tabia iliyokuwa njema kabisa.
sallallahu alayhi wasallam, njema
Sikilizeni sasa muone huyu mzee, inatakiwa tumpe udhuru tu katika yale ambayo yanayojiri na yanayoendelea hivi sasa.
udhuru
Maneno haya yeye ameyaleta maneno haya kwa maana akitaka kuwaonyesha watu ya kwamba watu wa Maulidi wanamuitakidi Bwana Mtume Muhammad kuwa ana kajisehemu ka uungu, kwa sababu hata ya maneno aliposema basharun la kalbashar, akasema kama si kiumbe, maana yake maneno yake yeye sasa maana yake ana sifa ya uungu.
sallallahu alayhi wasallam uungu
Hebu yaweke hayo maneno hapo ili kadhalika watu waweze kuisikia katika hali za namna hiyo.
Min nurihi, kutokana na nuru yake Mwenyezi Mungu Taala. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alijigawa pande akamuumba Muhammad, kwamba Muhammad ni sehemu ya Mungu.
Si ndo huyu ameleta maneno katika mazingira kama haya. Sasa angalieni mauzauza yanayokuja katika hali ifuatayo. Baada ya yeye kuyasema maneno haya, kilichotokea sasa, anakuja leo anabadili topiki kutoka kuwa yale maneno ambayo yeye ameyasema ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ana sifa ya uungu katika hiki ambacho alichokileta, leo anakuja na mauzauza mengine kabisa.
alayhi wasallam uungu mengine
Sikiliza mauzauza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mauzauza yepi ambayo aliyoyaleta?
yalla
Qala al-Imam Suyuti, Imam Suyuti amesema hadha alhadithu laysa lahu isnadun yu'tamadu alayhi, hadithi hii hata baraza fi alami shahada basharun la kalbashar, asema hadithi hii haina isnadi inayotegemewa. Wa huwa hadithu maudhu'un jazma, ni hadithi maudhuu moja kwa moja, ni kwamba haina kipingamizi. Huku ndio kurudi kwenye hoja.
Anasema ya kwamba hii hadithi ambayo aliyoileta yeye mwenyewe, anasoma maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Suyuti, anasema tena kutoka kwa Dr.
mwenyewe
Ali Jumaa, anasema hadha alhadithu laisa lahu alisnad yu'tamadu alayhi wa huwa hadithun mawdhu'u jazman. Angalia vituko, hadithi ameileta yeye mwenyewe, ije imtetee yeye mwenyewe.
ye mwenyewe mwenyewe
Ndo huyo huyo analeta maneno yakionyesha hadithi aliyoileta kuja kumtetea ni hadithi ambayo haina isnadi na wala haitegemewi, nayo ni katika hadithi maudhu. Mnamuelewa kweli huyu mzee jamani?
Huyu mzee ndio ambaye aliyesema ya kwamba Muhammadu basharun la kalbashari, ya kwamba Mtume Muhammad kwa maneno haya Mtume Muhammad ana sifa fulani ya uungu.
Laka bashar. Sallallahu alaihi wasallam. Uungu
Lakini cha ajabu ndo huyu huyu anarudi tena katika maneno aliyoyaleta yeye mwenyewe, anakuja kusema hiyo hadithi haina isnadi.
mwenyewe isnadi.
Mnamuelewa kweli huyu mtu kweli?
Min nurihi, kutokana na nuru yake Mwenyezi Mungu Taala. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alijigawa pande akamuumba Muhammad, kwamba Muhammad ni sehemu ya Mungu. Asema hadithi hii haina isnadi inayotegemewa, wa huwa hadithu maudhu'un jazman, ni hadithi maudhuu moja kwa moja, ni kwamba haina kipingamizi.
Na shekhe, hapo unaweza ukaona kwamba huyu mzee ni muhimu sana kupewa udhuru, kwa sababu unaona namna ambavyo anavyojichanganya, yani anaitoa imtetee hadithi, leo anarudi ye mwenyewe tena anasema bwana haina isnadi.
Sahihi. Alafu haina isnadi.
Sasa swali la msingi, aliileta pale ifanye nini?
Naam. Nini
Na hapa leo anaizungumza ili iwe nini, baada ya kuona kwamba isnadi haina na alitaka atetewe.
hakuna. Unaona kazi. Ndio maana tunasema huyu mzee ni kumpa udhuru. Wa man nuammirhu nunakisu fil khalqi.
Udhuru fi khalqi
Mwenyezi Mungu anasema yoyote yule ambaye tutakayempa umri mkubwa tutapunguza katika viungo vyake.
vyake
Inawezekana labda huyu mzee katika miongoni mwa viungo vilivyoanza kupungua labda ni katika sehemu ya dimaghi, labda ubongo wake sasa umeanza kupata shida katika mazingira kama haya.
umeanza kupata shida.
Kwa hiyo tunampa udhuru, tunamsamehe tu katika suala hili.
Naam.
Maneno ameyaleta yeye mwenyewe kwa maana akitaka kuaminisha watu kwamba watu wa Maulidi kwamba wanasema Muhammad ana sehemu fulani ya uungu, lakini ndio yeye mwenyewe huyo huyo ambaye amerudi tena anasema haya maneno hayana isnadi.
Ya mtetee sehemu ya uungu isnadi.
Haya, mmemuelewaje huyu mzee wenu jamani? Tumsameheni huyu mzee, tumsamehe kabisa katika hali za namna hiyo.
Asamehewe, arehemewe.
Tena akasema limadha, unajua ni kwa nini haya maneno hayana isnadi? Msikilizeni mwenyewe, hatumzulii, mrudishe hapo tumsikilize.
Kwa nini hadithi hii inakuwa ni maudhu, hadithi inakuwa ni ya uongo? Ni Allah aliposema kumwambia Mtume Muhammad salama ajieleze vipi? Qul innama ana basharun mithlukum, sema Muhammad kuambia hao, hakika si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Yuha ilayya, lakini naletwa wahai, annama ilahukum ilahu wahid, hakika mola wenu ni mola mmoja.
Aya anasema, akasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Kahfi aya 110, Allah anasema qul innama ana basharu mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahu wahidun wa man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahadan.
100 na
Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Akasema qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammadin, innama ana basharu mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi tu. Ni mtu kama nyinyi.
Kama nyinyi tu,
Cha ajabu sasa huyu mzee anasema lakini, ukisikia lakini maana yake huyu ana kitu cha ziada, ndio maana yake.
ziada
Yuha ilayya, ninaletewa wahai mimi Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Maana yake kwa hali ya namna hii Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi kufanana na mimi, hawezi kufanana na wewe mzee, wala hawezi kufanana na mtu mwingine yoyote, kwa sababu sifa miongoni mwa vitu vya Bwana Mtume, yeye anapokea nini?
na mtu mwingine yoyote.
Wahai.
Wahai
Hakuna yoyote katika sisi anapokea wahai kama alivyo Bwana Mtume Muhammad. Hii ni sifa ya pekee kwa Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Tena wahai wenyewe anasema annama, hakika si jingine katika wahai huo, ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu ni Mola mmoja tu.
Wahidun, mmoja tu.
Hapa kwanza Mwenyezi Mungu anakataa taksimu, yani kugawanywa anakataa, anasema ni mmoja wa pekee.
Ya tu.
Tena faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahadan, afanye matendo mazuri, lakini kadhalika na wala asimshirikishe katika ibada za Mola wake kwa chochote katika hali za namna hii. Unaona hapo Mwenyezi Mungu kwanza anakataa taksimu, kugawanywa Mungu hataki.
Kwa yani kugawanywa tauhidi yake hataki kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hataki.
Katika aya aliyoitoa yeye mwenyewe kaisoma kipande kakimbia kule mbele, kwa sababu anajua ilikuwa inarejea tena kwake yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo. Akasema ani nabii sallallahu alaihi wasallama, akasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Mtume salama amesema, innama ana basharun mithlukum, si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Kwa nini Mtume alisema hivi? Ni siku moja Mtume Muhammad salama aliswali alasiri rakaa mbili, akatoa salamu. Aliponyanyuka Mtume akasimama, akaenda dirishani, kasimama, maswahaba kwa wanaulizana, shangaa. Sahaba mmoja akiitwa Dhulyadain akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kumekuja wahai mwingine au umepunguza swala? Kwa nini umeswali rakaa mbili? Mtume akamwambia, hapana, sikupunguza swala wala sikukuja wahai mwingine. Mtume Muhammad akauliza maswahaba wengine, je, ni kweli kama anavyosema Dhulyadain? Akasema ndiyo. Mtume akarudi akaswali rakaa mbili ambazo akazibakisha, kisha akasimama akamwambia, innama, hakika si vinginevyo, ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni.
innama ana basharu mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hali ya namna hiyo. Kisha akatoa mkasa wa Bwana Mtume Muhammad ambapo aliposwalisha katika sala ya al-asri akaswalisha rakaa mbili.
Sallallahu alayhi wasallam. Al-asr.
Kisha baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad kamaliza, akawa ameondoka amekwenda dirishani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akaja sahaba mmoja anaitwa Dhul Yadaini akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, ni vini wahai umekushukia kuswali rakaa mbili au kuna namna nyingine ambayo inayoendelea au umesahau ewe Bwana Mtume Muhammad?
Namna gani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba wengine, je, anayosema Dhul Yadaini ni kweli? Masahaba akamwambia naam, ni kweli, tumeswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea akaswali zile rakaa mbili zilizobakia. Kisha baada ya hapo ndipo akasema maneno haya, innama ana basharu mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Sasa ni mtu kama nyinyi katika lipi?
Katika nini?
Ndio maana hapa watu wa balagha wakaita kuna vitu vinavyoitwa wajuhu tashbihi, yani aina ya mfanano wenyewe, nafanana na nyinyi katika lipi?
Juu tashbihi. Mfanano.
Sikiliza Mtume anafafanua, anasema ansa kama tansauna, mfanano wangu mimi na nyinyi, mimi nasahau kama jinsi mnavyosahau nyinyi.
Mnavyosahau nyinyi. Tayib.
Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni katika hali za namna hiyo.
Nikumbusheni. Tayib.
Yani huu ndio mfanano wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyinyi, kwa sababu mimi ninasahau kama jinsi ambavyo mnavyosahau nyinyi katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Kama mnavyosahau nyinyi.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukisikia neno mathal, hizi ni tashbihi, ni mfanano. Sasa tunafanana na Bwana Mtume Muhammad katika wajihi gani?
Gani?
Hilo ndio jambo ambalo Sheikh wangu huyu Muhammad Ishaqa anashindwa kuelewa mfanano, yani aina ya mfanano wa Bwana Mtume Muhammad na sisi ni mfanano upi katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Na hata hivyo Sheikh, ukitazama vizuri hadithi namna ambavyo inavyokwenda, unabaini kwamba pale mbele baada ya kuja kutoa, yani Mtume alieleza mfanano, lakini ni kama swali linarudi tena, ili watu wasipate maswali lazima nifafanue mimi mwenyewe nafana nyinyi kwa namna gani.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi. Gani? Ndio akasema na akasema ansa kama tansauna, mimi ninasahau kama mnavyosahau nyinyi katika hali za namna hiyo.
Akaona tu bwana moja kwa moja bwana nifasiri kabisa. Sasa kama tansauna, msahau kama mnavyosahau nyinyi.
Fa idha nasitu, ninaposahau, fadhakiruni, nikumbusheni tu katika hali za namna hiyo.
Sahau nikumbusheni. Maana yake sasa hapo hakutaka watu wapate maswali mengine zaidi ya hilo ambalo alilokuwa tayari amekwisha litolea ufafanuzi.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Maana huyu mzee aache kurupuka, aelewe vizuri maelezo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Sahihi. Naam. Na mimi namwambia tu mzee wangu ya kwamba Ajitahidi sana pia kuwa anasoma balagha, sehemu akiziona zile tashbihi ajue zimekaa kwa mfumo wa hali ya namna gani. Maana kuna adatu tashbihi, kuna atashbihu yenyewe, kuna wajhu shabahi na kuna mushabbahu bihi.
Tashbih. Mushabbahu bihi.
Kwa hiyo lazima tutazame mushabbahu, mushabbahu bihi, adatu tashbihi na wajhu shabahi. Lazima uwe unazitazama. Je, na utazame hii ni tashbihu gani? Mursal, mufassal, mujmal, baligh au kadha. Tazama kwanza kabla hujaanza kukurupuka katika baadhi ya majambo katika hali za namna hiyo.
Maneno. Tayib.
Kwa hiyo mpaka hapa kuna watu wenye akili sawasawa washafahamu sasa anayehama na kukimbia kimbia mada ni nani katika mazingira kama haya.
Ni nani? Na hapa Saidina Dr.
Angalia kituko.
Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kwa jambo ambalo nimejaribu kumsikiliza kwa ufasaha sana, namna ambayo baada ya kuyazungumza hayo akarudi kwenye swala lake la kuonesha kwamba tauhidi imegawanywa.
Naam. Naam.
Uongo ukaanzia hapa.
Sahih.
Akasema bana, tauhidi imegawanywa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Pili akasema tauhidi imegawanywa na Mtume. Pia akasema tena tauhidi imegawanywa na wana wa vyuoni.
Wa vyuoni.
Sasa hili jambo hajatuonesha, lakini wakati huo alituambia katika kipindi chake kilichopita kwamba yamegawanywa na Ashaira.
Sadatul Ashaira.
Tukamwomba vitabu, tukamwomba na hatujaviona, kakimbia.
Aiwa. Hatujaviona mpaka leo. Sasa hapa kuna mambo ya msingi sana.
Tayeb.
Ukitaka kuona tanaqud, kwa maana yani kugongana gongana kwa maneno yake, unaona hapa katika radi yake namba 4 alieleza akasema ya kwamba waliogawanya tauhidi sio mawahabi.
Mgongano.
Si tukashukuru kwamba kumbe kishajua kuwa mawahabi wapo, sio miungu tena kama alivyokuwa anasema mwanzoni.
Wapo.
Hilo la kwanza. Lakini akasema walogawanya tauhidi mwanzo ni Sadatul Ashaira, yani kwa maana ni wanavyuoni wal Ash'ariyya ndio ambao walogawanya tauhidi. Na akasoma maneno ya bwana mkubwa Ad-Doktor Saadullah Ahmad Arif Al-Barzanji,
Naam.
Al-Ash'ari ndio waliogawanya mwanzo tauhidu tatu, yani mafungu matatu ya tauhid.
akaeleza maneno yake kwamba Sadatul Ashaira ndio waliogawanya tauhidi.
Tauhidi.
Tukamuhitaji alete vitabu vya Sadatul Ashaira waliogawanya tauhidi, havikuletwa. Tukamuhitaji atuletee au Sadatul Ashaira waliogawanya tauhidi, hajaleta katika hali za namna hii.
Hakuwa.
Cha ajabu na kinachoshangaza, anakuja kutusomea maneno ya Ibnul Qayyim katika Madarijus Salikin juzuu ya 3 ukurasa wa 306.
Ya tatu la sita.
Anasema Ibn Qayyim kwamba wal istilahat, istilaha za maneno uluhia, rububia, al-asma wa sifati, la mahashata fiha, hazina ugomvi, idha lam tatadhaman mafsada, muda kwamba hazikukusanya mafsada.
Sasa huyu Ibnul Qayyim ndo Ashaira.
Kituko sana mzee.
Yani inaonyesha kabisa mzee wetu hawajui kwamba al-Ashaira ni kina nani, hawajui kwamba yani kwa maana wanavyuoni al-Ash'ariyya hawajui ni wakina nani, ndio maana anamleta Ibnul Qayyim.
Hata ila ni kina nani?
Sasa Ibnul Qayyim
Tena hapa shekhe, mimi ningependa sana waburudishe hapo tumuone.
subhanallah. Na cha ajabu sasa, na cha ajabu sasa kaleta maneno yenyewe ya Ibnul Qayyim, lakini maneno yenyewe anaelezea mustalahati. Sasa sisi tulikuwa tunazungumza mustalaha, tena akasema, sikiliza maneno yake, anasema wa istilahatu uluhia, rububia, al-asma wa sifati, lakini na mustalahati za kisharia katika uluhia, rububia na asma wa sifati.
Mustalah Sifat.
Akasema la mashahata fiha idha lam tatadamman mafsada, kwamba hakuna tatizo ndani yake ikiwa ndani yake hakuna mafsada. Sasa sisi tunazungumzia mustalaha za tauhidi au tunazungumzia taksimi tauhidi?
Na mustalah taksimu tauhid.
Unaona anavyohama mada, anavyopotea kabisa. Sisi tunampa udhur kwa sababu waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi.
Fi khalqi.
Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye tunayempa umri, kuna viungo vyake kadhaa tunavipunguza utendaji na nguvu zake katika hali za namna hiyo.
Mpa umri.
Kwa hiyo Ibnul Qayyim sio katika Sadatul Ashaira wala sio katika madhhabi ya al-Ash'ariyya.
Ashair.
Kwa hiyo hoja yako imekufa katika mazingira hayo. Lakini jambo la pili, unatuletea mustalaha. Sisi hatuzungumzii mustalaha wa tauhidi.
Mustalah
Sisi tunazungumzia taksimu tauhidi.
tauhid.
Kugawanywa kwa tauhidi ni kitu hakipo. Mwenyezi Mungu hajagawanya tauhidi, Mtume hajagawanya tauhidi, masahaba hawajagawanya tauhidi, Tabi'i hawajagawanya tauhidi, tabi'i tabi'ina hawajagawanya tauhidi. Tauhidi imekuja kugawanywa karne ya 7 na Ibn Taymiyyah ndo kaanza kugawanya tauhidi katika mazingira haya.
Yani Sheikh, kwa lugha nyepesi tutasema kwamba yani alipokuja Ibn Taymiyyah ni sawa na Paulo kwa Wakristo.
Naam. Naam. Sahihi.
Maana Paulo kaita majamauzauza mengi sana. Sasa kwenye jambo la kugawanya tauhidi tunaziona zinaanzia kwa Ibn Taymiyyah.
Sahihi. Sahihi.
Sasa na anatuletea maneno ya mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, lakini pia vile vile anazungumzia mustalaha, hazungumzii taksimi ya tauhidi.
Taymiyyah za tauhidi. Sasa katika mustalaha nani ana tatizo la mustalah? La mushahata fil istilah.
Istilah.
Watu wa sharia wanasema hakuna malumbano wala mabishano katika mustalah.
Mustalah, naam.
Hakuna mabishano kabisa. Yaani mtu kaweka mustalaha wake, hauna shida. Cha msingi tunauliza, huu mustalaha umekusudiwa nini?
Nini?
Sasa yale makasidi yale ndio tunaanza kuyatazama sasa katika hali za namna hiyo. Sikiliza, akasoma maneno ya bwana mkubwa Ibn Jarir At-Tabari katika kitabu Jami'ul Bayani fi Ta'wili al-Quran, tafsiri yake bwana mkubwa Ibn Jarir At-Tabari akasema hivi, sikiliza maneno yake.
Anasema Ibn Jarir Tabari, fa amara jalla thanauhu alfariqain, Mwenyezi Mungu aliviamrisha vikundi viwili, majini na watu, vikundi viwili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waume wasiokuwa waumini, bil istikani wal khudu'i lahu, kunyenyekea kwake, bitaa, kwa kumtii, wa ifradu rububiyatihi lahu, wa ifradu rububiyatihi lahu, na kupwekesha rububia kwa Allah. Angalia Ibn Jarir Tabari alivyoileta rububia, wa ifradu ibada, na kumpwekesha kwa ibada, lahu, Mwenyezi Mungu, duna al-awthan, pasi na miungu mingine, wal aliha, na waungu wengine.
Fa amara jalla thanauhu al-fariqain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha makundi haya mawili, kwa maana wanadamu pamoja na majini, bil istikani wal khudu', akawaamrisha kwanza wawe na utulivu na unyenyekevu lahu, kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wawe hivyo bitaa, kwa kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ifradi rububiyatihi lahu, na kupwekesha ule uungu wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa hapa kwa Ibn Jariri At-Tabari, nilikuwa nafikiri wa taksimi rububiyatihi,
Rububiyati.
Ifradu rububiyatihi lahu, wa ifradu rububiyatihi lahu, na kupwekesha rububia kwa Allah.
lakini hapa imeandikwa wa ifradi, sio wa iksami rububiyatihi.
Sami.
Yani hata maneno anayoyaleta ya wanavyuoni wallahi hayaelewi kabisa yanakusudia nini.
Bado.
Hivi kuna tofauti baina ya ifradu rububia na iksamu rububia.
Sam rububia.
Kuna tofauti kubwa baina almashriqi wal maghribi, kati ya mashariki na magharibi.
Magharibi.
Hapa anachokifanya al-Imamu Tabari ni kuleta tafsiri ya neno rabbu, sio kugawanya katika mazingira kama haya.
Tayib.
Sasa bwana mkubwa huyu anasema wa ifradi rububiyatihi, sio wa iksami rububiyatihi, kwa maana na kupwekesha uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lahu, kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, sio na kugawanya rububia yake kwake.
Rububiyatihi subhanahu wa ta'ala.
Hakusema hivyo bwana mkubwa al-Imamu Tabari katika hali za namna hiyo.
Tabari.
Mwe mnaelewa vizuri jamani maneno ya hawa wanavioni.
Tayib.
Lakini akasema wa ifradi al-ibadati lahu, lakini kadhalika na kupwekesha ibada kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hakusema wa iqsami al-ibadati lahu, na kugawanya ibada kwa hakusema maneno haya al-Imamu Tabari. Hebu eleweni baina ya ifrad wa iqsam au baina al-ifradi wa taksimi. Tofauti kabisa haya mambo katika hali za namna hii. Tena duna al-awthani wal aliha, tena bila kuabudia masanamu wala miungu mingine katika hali za namna hiyo.
Mingine
Maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Tabari yako safi kabisa, hayana shida.
yako safi.
Tatizo ni mzee wangu hukuweza kuyaelewa. Sasa sikiliza, nipige pini kidogo hapa ili watu waweze kufahamu. Hii ni Rasailu al-Imam al-Ghazali. Huyu ni bwana mkubwa al-Imam al-Ghazali. Msikiliza sasa Imam al-Ghazali Anavokataa hayo mambo ya kugawanya tauhidi hayamo, kwa sababu mambo ya kugawanya tauhidi yameanzia kwa Wakristo, ndio amegawanya tauhidi. Sasa watu wakakopi kutoka huko Ukristoni yakaletwa katika dini.
Wakatuletea kwenye
Ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika mazingira kama haya.
ni dini.
Sababu ni msikilize bwana mkubwa huyu mwamba Al-Imamu Al-Ghazali, bwana mkubwa huyu aliyokufa katika mwaka wa 505 Hijiria. Mwamba huyu anasema atanzihu, kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu laisa bijismin musawwarin wala jauharin mahdudin muqaddarin.
Naam.
Na huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufahamike wazi wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu sio mwili ambao unaweza kutengenezewa taswira. Sio mwili kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala jauharin mahdudin muqaddarin, wala Mwenyezi Mungu sio maadini ambayo anaweza kukadiriwa kama chuma labda kikashika moto kikashika joto. Hayuko hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu la yumathilu al-ajsama fi at-taqdiri wala fi qabulil inqisami. Na akasema na hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hafananishwi na mwili wa aina yoyote na wala hakadiriwi, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukubaliki kabisa kugawanywa kwa tauhidi zake, hakukubaliki kabisa.
Tayib. Allahu akbar.
Huyu ni bwana mkubwa al-Imamu al-Ghazali anayasema maneno haya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya.
Wewe unakuja unatuambia kagawanya Mungu mwenyewe, aya gani? Wapi aya ndani ya Qur'an nasema inna Allaha qasama tauhida? Wapi hadithi ya bwana mtume inasema inna Allaha qasama tauhida?
Sallallahu alayhi wasallam. Tauhida.
Katika hali za namna hiyo, bwana mkubwa huyu ambaye ni al-Imamu al-Ghazali anakataa, anasema kugawanya tauhidi hicho kitu hakipo kabisa na wala hakikubaliki kwa mujibu wa sharia, kwa mujibu alivyosema bwana mkubwa huyu al-Imamu al-Ghazali. Hawa jamaa tatizo lao wanachanganya changanya sana mambo. Yani wanashindwa kufahamu tafsiri ya maneno na taksimu ya tauhidi.
Maneno.
Yani wakikuta sehemu imeandikwa Allahu, ikawa inafasiriwa ile Allahu ni kadha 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 kilugha, akili yao inawatuma ndio mgawanyiko wenyewe. Kumbe ni tafsiri. Wakikuta sehemu imeandikwa Rabbu, wafasiri wanatafsiri Rabbu manake ni kadha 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 kadha, akili yao inawatuma ndio mgawanyiko wenyewe.
Ndo taksimu. Ndo
Wakija katika asmau kwa maana Arrahmanu maana yake ni kadha kadha kadha, akili yao inawatuma ni taksimu.
taksimu.
Yani shida yao ndio imekaa katika mahala hapo. Sasa huu ni mtihani mkubwa. Namalizia na pini la mwisho hili. Hiki ni kitabu Majmaul Bahrain cha mwana wa chuoni. Sikiliza haya maneno sasa, ndio namaliza hapa. Bwana mkubwa huyu anasema falaisa litauhidi aqsaman. Nenda katika ukurasa wa 55 katika Majmaul Bahrain. Bwana mkubwa huyu anasema na tauhidi haina migawanyiko. Wal ahadithu fi hadha almaana kathiratun, na hadithi zenye kueleza maana hii ni nyingi mno. Faqad rawa Ibnu Abbas ani nabi sallallahu alayhi wasallama, amepokea Ibnu Abbas kutoka kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama annahu amara wafda Abdil Qais bi arba'in, aliwaamrisha watu katika mambo mangapi?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Manne.
Manne
Jambo la kwanza, bil imani billahi wahda, kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Qala, akasema atadruna mal iman, mnajua iman ni nini? Billahi wahda, ya kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Qala, mtume akasema shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila nani?
ila Allah subhanahu wa ta'ala,
Bas, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Tauhidi imekwisha hiyo, haina migawanyiko. Haya ndiyo maneno ya bwana mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mwanachuoni huyo anasema fayakfika ayuha talibu lilhaqi, inakutosha ewe ndugu yangu ambaye unaitafuta haki, anna laisa fil islami aqsama tauhidi, ya kwamba hakuna katika Uislamu aqsama tauhidi, migawanyo ya walam yaqul bidhalika nabiyun wala mursalun wala sahabiyun wala tabiiyun wala salafiyun salihun, na wala hakuwa kuna yoyote aliyosema hayo, iwe ni nabii, iwe ni mursal, iwe ni sahaba, wala tabii, wala waja wema waliotangulia, Hakuna yoyote aliyosema katika maneno ya kugawanya tauhidi.
Tauhidi. Tauhidi.
Fala yaghurrannaka ahadun min shayatini ljinni wal insi. Sasa wasije wakakudanganya yoyote katika mashetani wa kijini na wa kibinadamu.
Binadamu,
Ukimwona mtu yoyote anasema kwamba tauhidi ziko tatu, maana yake huyu anafata maneno ya kishetani tu katika mazingira kama hayo.
shetani,
Biannahum qalu dhalika, kwa sababu hao wanasema hayo, lianna Allaha alhaqa lam ya'mur biaqsami tauhidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuamrisha kugawanywa kwa tauhidi.
Tauhidi
Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na wala hawakuamrishwa wanadamu na majini isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala na waitakase kwake Mwenyezi Mungu dini yake.
dina
Wa an la yaqulu illa haqqan, na wasiseme chochote ila waseme yaliyo ya kweli.
ya kweli.
Falidhalika la tajidu ayatan min kitabillahi ta'ala muhkama au haditha min ahadithi sayyidil khalaiqi sallallahu alaihi wasallam au qawla min aqwali tabi'ina yushiru ila nnasi ila thalathati tauhidi faqat. Kwa hali hiyo sasa hautapata katika aya za Mwenyezi Mungu ambazo ni muhkama wala hadithi za Bwana Mtume Muhammadin au kauli miongoni mwa kauli za tabi'i ikiashiria watu katika kugawanya tauhidi katika mafungu matatu.
Sallallahu alayhi wasallam. Tauhidi matatu,
Hautapata kitu cha namna hiyo. Walau kana litauhidi aksama lakana wajiban liman yadkhul fil islami an yashhada bikulli qismi minha. Na lau kama ingekuwa tauhidi inayo migawanyiko, ingekuwa ni wajibu kwa mtu ambaye anayeslimu na kuingia katika Uislamu, basi katika kutoa kwake shahada ataje hayo mafungu matatu ya tauhidi. Yani an yakula, ilikuwa anatakiwa aseme hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah litauhidi uluhia, kwa ajili ya tauhidi uluhia.
Uluhia,
Kisha aseme tena washhadu an la ilaha illa rabb litauhidi rububia.
rububia,
Kisha aseme tena wa ashhadu an la ilaha illa sahiba alasmai wasifat litauhidi alasmai wasifat.
wasifati,
Sasa nani unamuona anaslimu kwa kusema maneno hayo?
hakuna.
Ni kusema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tamma islamuhu, mtu uislamu wake umefanyaje?
Muhammad Rasulullah umekamilika.
Haya maswala ya rububia, ilahia, kugawanya tauhidi, kwa maana ili uwe muislamu sawa sawa lazima uwe na tauhidi tatu, si ndio Ukristo wenyewe huu ambao tunaosema?
Unaona na vipande vitatu make na kichwa na kiwiliwili afu na miguu.
Na kinachoshangaza wanakuambia washirikina wana tauhidi moja, rububia, lakini hawana uluhia na asma wa sifati ndio wanakosa, lakini wanayo moja.
Wana space party.
Aya, ukija kwa makafiri, makafiri nao wana moja, wana uluhia, hawana asma wa sifati, tuna rububia.
Wanasema party
Alafu ukija vinaingia akilini, yani ichukue rububia iunganishwe na uluhia, alafu iunganishwe na asma wa sifati, ndio anapatikana Mungu mmoja wa kweli.
uluhia sifati ndio
Si sawa sawa na Ukristo sasa huu. Si ndo yale yale? Ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ni tawi la Ukatoliki.
Haya mafundisho hayajafundishwa na mtume yoyote wala sahaba wala tabi'i wala tabi'i tabiina. Narudia kumalizia na ule huu mkasa.
Jele
Hii hapa Biblia sasa. Maana inamuuma kweli mzee wangu hii Biblia. Akiona yani unatoa ushahidi katika Biblia. Sasa si ndio mlipokopi huku?
Sasa
Nyie mmekopi huku kwenye Biblia, ndio maana tunatolea mfano. Hii hapa Biblia.
na ndio maana Sheikh tunasema hivi, hili ni tawi lao. Kwa hiyo
Hii hapa Biblia nairudisha tena ikuume tena vizuri. Haya, katika Mazamir. Angalia, naanza sasa. Angalia kwanza, nataka nende waone sasa hiyo nini? Tauhidi al-ilahia, tauhidu ar-rububia, tauhidu al-asma'i wa sifat.
Wasifati
Zimo humu. Sasa kwa kuwa nyinyi mmezikopi humu katika Biblia mkaziingiza katika chama lenu la Kiwahabi, ndio maana tunasema nyinyi na hawa mabwana ni sawa sawa tu katika hali za namna hiyo.
na penyewe tawi lenu.
Kwa hiyo sasa, ili msiwe sawa sawa, acheni haya mambo kwa sababu hayana ushahidi wowote katika Qur'an wala katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa Ibn Taymiyyah ndio mtakuja kuyakuta haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa sikiliza. Huyu bwana mkubwa anasema katika Mazamir 100, na mzee utaiweka hii hapa ili waione, wasiseme kwamba tunawasingizia.
Tunazingishia kwamba si wao sio tawi lao.
Katika Mazamir at-tasi'u wa tis'una, Mazamir 99 ina vifungu vyake. Tukienda katika kifungu namba 6 kinasema allu rabba ilahana wasjudu fi jabali qudsihi lianna rabba ilahana qudusu. Naona mama wanasema allu rabba, muinueni Mungu, ilahana, tauhidul ilahia hiyo, Mola wetu, wasjudu fi jabalin, na msujudie katika juu ya mlima Qudsihi ya utukufu wake, lianna rabba ilahana, kwa sababu Mola Rabba, rububia hiyo, ilahana, mola wetu, uluhia hiyo, kudusu ni mtakasifu sana, asmau wa sifati.
Tayib. Rububia hiyo. Asma'i wa sifati.
Hizi ndio tauhidi za Wakristo. Kwa hiyo nyinyi mlichofanya, mmekopi kutoka kwa Wakristo, mmeweka katika dini yenu ya Kiwahabi. Ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ukatoliki.
Sasa usishangae kuiona Biblia mmekopi huku.
Ndio maana tunawaonesheni.
Ndio maana tunarudishieni, tunakwambieni acheni haya mambo katika mazingira kama haya. Haya, namalizia ya mwisho, ihtifi li rabbi, anasema ungeni na Mungu, ya kulla al-ardhi, nyote mlio ardhini, ubudu rabba bifarahin udkhulu ila hadrati bitarannumi, mwabuduni Mola tena rabba, rububia hiyo, bifarahin, kwa furaha, wadkhulu ila hadrati bitarannumin, na muingie katika nyumba ya Mungu kwa kuimba na vigeregere. Waalamu, ilamu, na mtambue, anna rabba, ya kwamba rabbu, rububia hiyo, huwa Allahu, ndio Allah, huwa Allahu, uluhia hiyo.
Rububia hiyo. Allah.
Sasa anasema huwa sanaana, yeye huyo Mungu ndo katutengeneza sisi, walahu nahnu shu'batun, na sisi kadhalika kwake Mwenyezi Mungu ni sehemu yake huyo Mungu. Sawa. Wa ghanamun muraa, na ni kondoo ambao bila shaka ni kondoo ambao tunaochungwa naye Mungu.
Mungu.
Wenzenu hao wanasema udkhulu abwaban bihamdin diyari bitasbihi ihmadu bariku smahu. Unaona, wanasema na kadhalika muingie katika milango kwa kumsifi, kwa kumhimidi yeye, katika majumba yake, bitasbihi, kwa kufanya tasbihi, ihmaduhu, mshukuruni yeye Allah, yani yeye Mwenyezi Mungu, bariku smahu, na mulibariki jina lake, alasmau wa.
Jina lake wa sifati
Sasa tunapowaambieni jamani, haya mataksimu ya tauhidi ni tawi la Ukatoliki, msikasirike. Cha msingi kinachotakiwa, acheni haya mambo, hayana ushahidi katika Qur'an, hayana ushahidi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, ni ujanja ujanja tu, hayana ushahidi kabisa katika hali za namna.
katika sunna sallallahu alayhi wasallam.
Na siku zote tunakwambieni katika swala la aqida linahitaji vitu ambavyo vinavyoitwa ad-dalalatu alqat'iyyu. Lazima zije aya zilizonyooka, sio za ujanja ujanja. Hapa tunaona kama kuna eti alhamdulillah uluhia, rabb rabbil alamin rububia, alasma wa sifat nini, arrahmani rrahim alasma wa sifat.
Uluhia. Man arrahim la yasma sifati
Si ujanja ujanja huu. Alhamdu mubtada, lillahi khabari ya mubtada, kwa maana lam harfu jari, lillahi ismu majruru fi mahalli raf'i khabaru almubtada wa huwa ismu almanut, ni jina la anaye sifiwa.
ya mubtada fi biashara imeisha, anasifiwa biashara jina
Rabbi ni natu li ismi qablahu, ni sifa ya jina la kabla yake. Wanakuwaje watu wawili tofauti hapo?
inawezekana
Kwamba uchukue hiki uunganishe hiki ndio upate kitu kizima. Iko hivyo kweli?
hakuna shekhe.
Hakunaga vitu vya staili hizi.
Na hapo shekhe, labda tu tuzidi kuambia mabwana kwamba ukitazama katika maneno ya Mwenyezi Mungu huwezi kupata mgawanyo wa hizo tauhidi, lakini ukitazama katika hadithi hakuna mgawanyo wa tauhidi, lakini ukitazama katika tabula walipokopi utayakuta maneno hayo hayo, lakini pia ukitazama kwenye dini lao hili la Kiwahabi utakuta maneno, kwa sababu wao dini lao linaruhusu haya mambo, kosa wasitunasibishie sisi dini lao hili.
Hakuna. Sahih. Sahih. Na ndio maana mimi nasema na siku zote huwa tunasema jamani, Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine kabisa.
Na ni dini nyingine.
Yaani ni dini nyingine kabisa, kwa sababu katika Uislamu mtume mpaka anakufa hajui hayo mambo.
Hakuna
Msome Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Kitabu Tauhidi, yeye anasema fa inna hadhihi almas'ala, hakika masala haya ya taksimi tauhidi, kugawanya tauhidi, lam yaarifuha aktharu sahaba, masahaba wengi hawajui. Sasa kama masahaba wengi hawajui hayo migawanyo ya tauhidi, maana yake hawakufundishwa na mtume haya, na wao wenyewe hawajui.
Sasa dini lao, dini lenu hilo.
Katika mazingira kama umejua wewe Muhammad Abdul Wahhabi migawanyo ya tauhidi, alafu mtu anasema ndo Uislamu ule aliouacha bwana mtume. Huu Katoliki bana.
Mmepigwa hapo.
Naam. Kwa hiyo katika mazingira kama haya nikwambie tu mzee wangu, rejea kwa Mwenyezi Mungu, acheni ujanja ujanja katika akida.
Yaani
Katika akida ni hatari sana. Yaani watu wanachezea akida ni hatari sana. Bora uchezechezee vitu vingine vingine katika furui huko afadhali afadhali, lakini kwenye msingi wenyewe subhanallah, badilikeni.
vitu vingine vingine huko.
Maneno mnayoyaleta yote, kuna mambo mawili, ima hamyaelewi yalikusudia nini, Ima mnafanya makusudi tu kuwatoa watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaingiza katika dini jipya.
Au makusudi.
Mayahudi wale jamaa majasusi wa Kiingereza walisema hii ni dini mutatarifa.
Naam.
Imekuja mwishoni hii dini ya Kiwahabi.
Mwishoni mwishoni tu hapa. Na haya shekhe, unaona kwamba dini inapokuja mwishoni mwishoni na madhara yake ni makubwa, kwa sababu kwanza walitumia nguvu kubwa hawa majasusi wa Kiingereza, Kifaransa pamoja na British, na ambao walifanya jitihada kubwa za kuhakikisha hii dini kwanza wako nyuma yao bega kwa bega, na wakati huo pia wanatetea msalaba, watetea msalaba ili mambo ya
Sahihi. Sahihi. Tumeona katika vita vya msalaba. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Cha msingi tu mzee wangu, badilika.
la
Na sisi tunakupa udhuru kwa sababu inawezekana umri nao ukawa ni chanzo.
una
Faman nuammirhu nunakishu fil khalqi.
fi khalqi
Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye tutakayempa umri, basi bila shaka tutapunguza katika sehemu ya viungo vyake.
viungo vyake,
Sasa inategemea unaanza kupungua wapi katika mazingira kama haya. Allah akufanyie sahali. Na mmoja akasema faman yuammara fala yanju min haramin. Yoyote yule ambaye atakayepewa umri, faman yuammar, yoyote yule ambaye atakayepewa umri fala yanju min haramin, huyo hawezi kuukimbia uzee.
umri, uzee,
Na uzee unapokuja kuna vitu fulani unapunguza. Ukitaka kujua hilo katika taaluma za kimaarifa, mwili wa mwanadamu, yani kila mwaka unapunguza aina ya uzalishaji wa homoni ambayo inaitwa alcollagen. Collagen ikipungua inafanya ngozi inasinyaa, lakini kadhalika zile delta, theta, beta, gamma zinapungua.
theta, gama, pungua.
Zikipungua pia na maarifa yanapungua katika, isipokuwa wale wanavyoni wa kweli, wale ndio wanakufa na maarifa yao. Ukisoma Ash-Shaykhuha cha bwana mkubwa As-Sadhani utaelewa mambo haya inshallah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani uko vizuri kabisa. Umesikia namna ambavyo ufafanuzi ulivyotolewa kwa lengo kabisa la watu kujua kwamba hii taksimu za tauhidi hazipo kabisa. Huu ni Ukatoliki mamboleo ambao umeletwa katika chama hili na dini hili la Kiwahabi, wakifanya kwamba kinasibisha ndio Uislamu. Ndugu zangu, tuamkeni, Uwahabi ni dini lao ambalo halifanani kabisa na Uislamu, isipokuwa wao wanasibisha kwamba ndio Uislamu wenyewe, hali ambayo si kitu ambacho kina ukweli wa aina yoyote. Tunaona Uwahabi kwanza ni chama la kisiasa, jambo la pili ni dini ambalo linajitegemea na lina utaratibu wao. Ndio maana ukitazama mgawanyo wa tauhidi hizi kwenye Uislamu haupo, lakini chama la dini lao la Kiwahabi utaukuta, kwa sababu wao dini yao inakubaliana na mgawanyo wa tauhidi. Vile vile ambavyo kama ilivyo ndugu zao jamaa zao hawa Wakristo, kama namna ambavyo unavyoona katika Biblia, namna ambavyo wanavyoshabihiana, maana hawa jamaa zetu Mawahabi wametoa tauhidi hizo kule kwenye Biblia. Ndugu zangu, tuamkeni, ambao tunaosoma hivi sasa tutazame sana kwenda kusoma, tuende kusoma Uwahabi, twende tukausome Uislamu ili tutoe faida kwa jamii. Ukisoma Uwahabi ukimaliza tu, kwanza utakayeanza naye utaanza na mzazi wako, utaona kile alichokifanya nakosea, wewe ndio unapatia. Ushafika mahala utaleta mzozo, utaleta farka, utaleta vita kubwa. Kumbe vile wewe kinachokusumbua ni kusoma tu Uwahabi ambao si Uislamu. Ni hali ya hatari sana ndugu zangu, tuamkeni kabisa. Umma na jamii, angalieni wapi mtoto wako anakwenda kusoma. Akienda kusoma Uwahabi na ukamwacha asome Uwahabi, akitoka aliposoma ataanza na wewe. Ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu ambao tunatufuatilia katika kipindi hichi bora kabisa ambacho kimekuwa kinafanya watu wengi wanaelimika na kupata faida nyingi kabisa. Unaona namna ambavyo watu wanazidi kuleta maswali na maswali hayo yanafanywa vizuri tu. Kitu ambacho kikubwa kinaleta shida katika jamii, mawahabi wengi ufahamu na uelewa wanachokisoma ni mdogo sana, ndio maana vita, mizozo haiishi katika hali za namna hii. Hivyo mimi nikualike tu kwamba nikwambie kama kawaida, atakayekuja nasi tutarudi. Hilo jambo wala hatupepesi wala tupotezi wakati. Ukija tutarudi, hatujui wewe utakapokuja ndivyo tutakavyokupokea. Ukija kimbugila utapigwa za kimbugila mbugila, ukija kimaarifa na maarifa pia yatatumika ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutatenda katika wakati mwingine na kipindi bora kabisa ambacho kinafuata kama kawaida. Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. la Kikatoliki.